Mtazamaji, karibu sana kwenye Showcase. Mimi naitwa Timothy Chelula aka TC aka mtoto Mlali Kongwa. Leo bwana, tupo na baba na mwana, tuko na Akili The Brain na Papati. Papati tushakuwa naye hapo kwenye Showcase, lakini anarejea tena akiwa na mshua. Kwa hiyo ni it's a blessing day.
Amemsindikiza baba.
Amemsindikiza baba au baba akamsindikiza mtoto?
Ah, leo kamleta baba Papati.
Leo kamleta baba.
Yeah.
Ah, Papati kamleta baba.
Eh.
Ah, safi sana. Karibuni sana kwenye Showcase.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Mambo yanakwendaje?
Shwari kabisa bro.
Ndio, habari za majukumu.
Salama kabisa.
Hongereni sana kwa kazi ambazo zinakwenda. Unajua ukimwona baba na mwana wanafanya kazi na bado maisha yanaendelea kwenye muziki ni kitu kikubwa sana.
Alafu nzuri zaidi kwamba ni kama vile wanafanana yani. Baba haonekani kama ni baba yani kama vile afanana. Si umeelewa mjomba?
Kwa hiyo amie huko au?
Anaitwa handsome boy.
Ah, hapo kwa ni fresh. Tena hapo ndio sababu tunakuwa namuona kwa vizuri.
Navutana zaidi.
Akili The Brain, tumefurahi sana. Hii ni mara yetu ya kwanza kukaa nawe kwenye Showcase.
Yes.
Papati Sharukani.
Sharukani, sema Sharukani please mjomba. Vipi unakoma?
Sharukani wa Tanzania,
Sharukani wa Tanzania.
Eh.
toleo la mwisho, Mwindi toleo la mwisho.
Aha.
Muhindi toleo la mwisho.
Sawa Sharukani.
Umechukua hiyo?
Nimechukua. Yeah, kwa sisi ni baraka kwetu tunasema.
Sawa. Papati.
Naam.
Sound engineer Isa Athmani anakuita Papito. Sio kaitoa wapi Papito?
Ni hashtag unajua nimeanzisha pia kwenye social media yangu, they call me Papito.
Ah, hashtag Papito.
Yeah. Na kuna wimbo wangu pia Papito, so
Papito pia yupo.
Yeah. Mara mwisho tulizungumza kwenye wimbo wa Give Me Love.
Give Me Love. Yes.
Yeah.
Yeah, mara mwisho tulikuwa Give Me Love, ndo nilikuwa mara mwisho kuja hapo pia
Mm. Okay.
Okay.
Labda sasa tuanzie kwenye hapo mara mwisho baada ya Gimme Love.
kwenye showcase. Yeah.
Tuseme yani matokeo mpaka kufikia leo hapa. Mambo yote kwenye swala zima la muziki.
Oh. Naweza nikasema niko very proud.
Mm.
Safari yangu imekuwa, of course kulikuwa na ups and downs zake, but nashukuru Mwenyezi Mungu kwa lote.
Mm.
Imeniongezea fan base kubwa sasa hivi, I can say, yani kuna watu wamenitambua wengi sasa hivi kwenye game na pia jamii pia imenitambua vizuri sana.
Mm.
So after Give Me Love ndo nilikuja na project yangu ya Homa, ndo ilinipa a very good introduction
Okay.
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 after Give Me Love. So wakati baada ya Give Me Love ndo tukasema nishatengeneza portfolio sasa.
Sure.
Mm.
CV iko tayari. So tuende kwenye market vizuri sasa. So nikaja na
Kwa sasa hivi
Kwenye
hashtag.
maokoto yako mengi.
Homa umeenda Uswahilini kabisa.
Yes.
Kule ni uwanja wa Fisi?
Ndio, uwanja wa Fisi Tandale.
Kutoka Ushuani mpaka uwanja wa Fisi. Hiyo idea ulisi. Kwanza ulikubaliana kwanza kirahisi kwamba hii video tunaenda kufanya uwanja wa Fisi?
Unajua director alikuja na concept.
Mm.
Sisi wote kwa mimi na mzee tulivyokuwa studio tulikuwa sha plan kama tunataka kufanya kitu iwe mtaani.
Mm.
But whole idea concept ya mtaani alikuja nayo director mwenyewe.
Okay.
Okay.
Jinsi gani alikuwa anavyotaka picha iwe na theme ya nyimbo ilivyo inavyojieleza, alikuwa anataka vipi.
Mm.
Kwa bahati mbaya tulichelewa kushoot official video kutokana mimi mwenyewe niliumwa, mwenyewe nilipata homa kweli.
Ulipata homa kweli. Okay. Nice. Mhm.
So niliumwa sana basically, na kila tunavyo plan kushoot, kama tunapanga tarehe kushoot, tuna extend kwa sababu
Mm.
Okay.
hali bado ilikuwa mbaya. So hata wakati ninavyo shoot, wakati nimeenda kushooting, hata ukiangalia kwenye video vizuri, hali yangu ilikuwa mbaya sana, nilikuwa na recover pale kwa sababu hata kuna wakati nilikuwa na shoot niko kwenye mzee kwenye guta na mimi nimekaa nyuma.
Sababu homa ilikuwa kali. Mm.
Yaani niko sina energy tena ya kushoot, lakini nampongeza tu director wangu alinipa nguvu sana mpaka tukaja kumaliza shooting. Yeah.
Okay.
So idea, of course, concept ilikuwa ya director, main concept alileta director, but theme yetu ilikuwa moja ambayo ilikuwa tufanye mtaani. Basi kujua kama tunaenda kule.
Okay.
Mm.
Maana kule ni balaa.
Nataka nije kwako Akili.
Ndio.
Sharukani wa Tanzania, Muhindi toleo la mwisho. Aina ya Bangra, Bongo Bangra. Ukizungumzia Bongo Bangra unamtaja Akili The Brain na hajatokea mtu mwingine.
Mm. Mmoja tu. Mm.
Kwa nini haujataka mwanao afanye Bongo Bangra ukampeleka afanye Bongo Flava style?
Well, sio kama hana ngoma ya Bangra.
Mm.
Ipo. Yaani ngoma ya kwanza kumrekodi yeye ni ya Bangra.
Mm.
Okay.
Lakini tena ngoma kali sana. Ipo studio, imekaa karibu sasa hivi nadhani si chini ya miaka 5 vile. Miaka 5 ipo studio. Haijatoka. Ndio kwanza naanza, yani sauti bado haijakomaa,
Okay.
Mm.
unaona. So cha kufanya sio kama haimbi, sababu tuseme tunapiga live shows.
Mm.
Kwenye live anaimba mbona Bangra na tunaimba sana. Unaona. Sasa lakini yeye Nikataka aingie kwenye style nyingine na yeye mwenyewe, kwa sababu si unajua vijana sasa hivi wanaangalia mambo ya trending haya magoma yanavyokwenda. Unaona? So tulichofanya kwanza kumtengenezea kwamba kutengeneza portfolio yake, tukasema ngoja kwanza tuanze na kingeli kidogo, tukamweka kwenye nyimbo ya Give Me Love.
Give Me Love, yes.
Naona kabla yake kulikuwa na nyimbo nyingine sema ilikuwa haina video, ilikuwa inaitwa nini?
Mama Jamila.
Mama Jamila ilikuwa pia ni ama piano.
Mix, yeah.
No, lakini ile ilikuwa tofauti kidogo. So tulikuwa naangalia zaidi ata match wapi na atakaa wapi.
Okay.
Naona Bangra ipo tu. Bangra kuimba ataimba na ngoma zitakuja pia za Bangra zake. Sema ase tutaka kumtambulisha kwa jamii kwa style nyingine. Ndio tulienda kwenye hiyo style ya nini ya Give Me Love. Naona sema watu wameikubali, wameipokea, lakini sio kivile sana. Imekubalika, sema watu unajua wengi ngeli kidogo shida.
Yeah, sure.
So alitengeneza kuonekana kwanza kwenye Nipo.
Kwamba nipo. Yes.
Yeah. Then from there ndo tukasema sasa tumuimbishe Kiswahili kabisa.
Okay.
Tumfanye mbongo kama katika nyimbo ya Homa. Ukisikia kama hujakaa vizuri, yani kusikiliza labda ukasema huyu ni mbongo kabisa alioimba. Kama hujaangalia video hivi.
Yeah, sure.
Unaona? Tulifanya style ile kukubalika upande ule kwanza also. So ile Homa watu wakaipokea vizuri sana. Na yani ilimjengea kwanza upande wa mashabiki zake.
Sure.
Naona na alipata watu wengi katika nini? Katika upande wa social media zake. Na inbox zake zikaanza kuingia ingia ma message sasa.
Okay.
Naona za biskuti biskuti hizi.
Maua maua.
Maua maua nini. So nikaona sasa hapo kijana kidogo anakomaa.
Kimeiva.
Maana ndo maua yenyewe ndo muhimu. So nikasema sasa hapo ndo anaanza kukomaa sasa katika haya mambo. Sasa tushazoea.
Sure.
So mimi nikaona ni vizuri mwache tuangalie inavyokwenda. So ilifanya vizuri Homa. Homa ilifanya vizuri na watu walitambua. So nikasema sasa hapa Kiswahili kashapiga. Watu washamjua sasa huyu hata Kiswahili anakielewa vizuri. Unaona? Sasa tufanyeje? Bangra hazitaki kwanza. Nikasema kwa sababu yeye alikuwa anaenda na mambo trending trending.
Yes.
Lakini sasa nikatengeneza nyimbo nyingine. Style hiyo ya Homa.
Okay.
Ngoma ikatengenezwa na ngoma kali pia kuliko hata Homa. Ipo.
Okay.
Sema hatukuitoa.
Nasubiri.
Tukasema hapana. Ngoja tuje sababu ni Disemba hii. Ngoja tuende na vibe nyingine. Sasa tulikuwa tumekaa studio tu na kijana wangu mwingine producer ambaye yuko pale studio anaitwa Estino. So tukaja na idea, bwana tutengeneze piano, tutengeneze piano. Unaona? Mimi nikamwambia nyinyi mnatengeneza piano, mimi nitakuja kuharibu kwenye piano yenu hiyo. Wakanambia bwana mzee sasa huko pia huko hapa hapakufai.
Huku huwezi.
Huku huwezi. Kumbe hajui mimi na plani zangu. So wakatengeneza na dogo wakaanza anza ma skeleton yale kuanza kuweka eka melody, nikamwambia wacha malize. So wakaanza, ikaenda. Niliposikia ile beat nikasema hapa naweza nikafanya kitu mimi. Tena wananiambia kabisa, mzee usije ukatia bangra humu.
Walikuwa sana warning kwamba usije ukaweka.
Walikuwa wanakuonya kabisa.
Humu bwana usiweke bangra humu bwana. Mimi nikamwambia nyinyi shida yenu nini? Si kitu kiwe kizuri.
Fanyeni nyewe vya kwenu.
Nyie fanyeni vya kwenu, afu mimi nitafanya changu.
Afu,
Nikatimua studio nikaambia sasa nyie nendeni. Niacheni mimi hapa nifanye mambo yangu. So kazi yangu mimi mwisho.
Yes.
Ndio mwisho lazima mimi ile final nafanya mimi arrangements, kuikatakata na kuitengeneza mpaka iwe
Kuipanga
Yeah, kumaliza nayo vizuri.
nyimbo sasa. So wao hata walijua, yeye na mwenzake waliimba. Yule aliimba verse ya kwanza, akaimba verse ya pili, lakini katikati kulikuwa hamna kitu. Kulikuwa na magoma goma tu yanapigwa. So mimi hapa nikasema hapa pa chance ya kutengeneza kitu kingine tofauti. So nikafuse, nikafanya fusion sasa.
Okay.
Ndo ya nikaingiza bangra katikati.
Kwa pia ni fusion mpya kabisa sababu ukisema bangla unamwongelea Akili the Brain.
So mimi nikasema kwa sababu piano zote karibu zinafanana.
Sure.
Lakini sasa mimi nikasema mimi napenda kitu unique.
Iwe ya utofauti.
Ya tofauti, au sio? Tunafanyaje? Kwa sababu piano nyingi zinafanana Kila kitu, style za kucheza na beat zenyewe.
Kila kitu.
Hii pia beat sio kama ifanana na beat zingine, zipo zinafanana naye. Lakini tunahitaji utofauti. So mimi nikafanya transition ile pale ya Bangra.
Okay.
Ndio nikaweka ile sehemu ya Bangra nikaweka pale, Alafu baadaye nikawaita sasa, nikamwambia sasa njoni msikilize nilichofanya. Wakaja wakasikiliza, kanambia hii mbona kitu kama kinaeleweka hiki. Nikamwambia sasa kama mmekielewa ndio hivyo, wache ibaki hivyo hivyo.
Baki hivyo hivyo.
That's uniqueness inakuwa.
Okay.
Unaona, ndio maana hata kwa jamii imepokelewa zaidi kutokana na melody. Nyimbo ni melody. Yeah, alafu na ile style iliyofanyika transition na fusion fulani na mimi kuimba Kihindi.
Yes. Na yes.
Unajua na wabongo wengi wanapenda Kihindi.
Yeah.
So ikaleta vibe nyingine kabisa pale.
Kapita mule mule. Okay.
So mimi nikapiga pale Kihindi na nikaachia huyu ameimba Kingeli chake na Kiswahili ndani na mwenzake kaimba Kiswahili, so ikaleta vibe tofauti. Lakini kwa upande wa Papati, labda kusema kuhusu Bhangra, ndio kama nikwambia nyimbo anayo.
Okay.
Tutai release lakini pengine mwaka huu au naangalia je, kwanza sasa hivi watu wanataka
Anakwendaje?
Wanataka nini?
vibe gani zaidi, kwa sababu hii ndio piano tulioanzisha sisi ambayo ni hamna mtu aliyofanya duniani.
Yeah. Okay.
Piano Bhangra.
Kwa sasa ina maana hapo kwenye kusema
Hii ni Indo piano tunaita.
kwamba mnaangalia Indo
Anyi mnaita Indo piano.
Indo piano, the Indo na ama piano mchanganyiko.
piano ama piano. Kwa hiyo ni ya kwanza pia hiyo.
Yeah.
Okay.
Kwa sasa hapo ambapo mnasema kwamba mtaangalia watu wanataka nini this time ili muweze kuwapa kitu kipya. Ina maana tutarajie ama tutegemee kuona singeli, Indo singeli.
Never know, inakuja pia.
Kidogo nani kwa upande wa nani Papati nyuma kidogo kusema kwenye Homa, challenge ambayo uliipata apart from kuumwa I mean ile hali ya kuingia Uswahilini, kuimba Kiswahili mwanzo mwisho, ilikuwaje ile moment?
Well, studio siwezi kusema nilipata challenge cause kuimba naweza nikaimba nyimbo aina zote. So nashukuru tu na experience nzuri ya mzee wangu hapo. So inani encourage mimi kufanya mziki aina tofauti tofauti. The only challenge nadhani nilipata ni wakati wa shooting katika location. Maana pale ukienda kuangalia ile video vizuri, kila mtu kwenye character yako wanafanya natural acting. And hakuna mtu amefahamishwa bwana wewe unataka ufanye kitu hicho.
Okay.
Hapana. Pale kila mtu kwenye vibe ako real and everything is real. And everything is being natural. Yani watu wamelewa, wamewaka, yani kweli yote. Na jinsi ilivyokuwa
Jinsi ilivyokuwa kule.
Yaani ilivyo ndo iko
Na yule
ni vile vile.
vile vile uwanja wa fisi.
aliyofumaniwa ni nani? Na yule aliyofumaniwa ni nani?
Alifumaniwa sasa.
Ndo maana kapata homa ya mzee.
Ndio maana nikapata homa nikaishia kule sasa.
Homa.
Ndio story yenyewe, story ile niko vile. Mwanamke kwa ajili ya mapenzi nikaenda pa kuishi naye katika sehemu kama ile. Basi tulikuwa nimempenda tu. So but then heartbreak imetokea and yeah. Ndio hivyo.
Ukapata homa.
Ndio nikapata.
Umeshawahi kwenda kule Uswahilini kabla, yani kabla ya ile video, ushawahi kufika mita ile kama sio uwanja Fisi, Tandale Tandale, yani katika maisha ya kawaida?
Kutembea hivi anatembea sana, lakini sema kupita tu.
Okay. Kwa experience ya maisha kupita kukaa mtaani.
But like yeah, sasa oh, of course yeah.
Akupita utakuwa unapita na gari, yani kutembea ni kama ukiwa
Uliona
Kutembea of course no, not
Ilala.
moment zile.
really, but ilikuwa wakati wa shooting kusema kweli. Kusema kweli wakati wa shooting nilipata experience nyingi. No matter kuna watu pale ni unajua kule I think wanavyosema yani ilivyo ile sehemu wanasema it's very scary wakati wa usiku, so lakini mimi nikaona watu wako peace tu kule, wako kwenye vibe tu yani.
Yeah.
Sasa pita siku na wewe usiku uone kama watu wako peace au usikie, yani wewe pita vizuri mwenyewe uko umepita hivyo ndio utapata hayo majibu yote.
Au labda mimi niko na ulinzi.
Unajua wakati unaongea na mtu baada ya kusa kutazama ile moment, nini ambacho huwezi kukisahau exactly kwenye ile video shooting ambacho kikaa sema ise kweli Moze alifanya?
Ndio. Of course unajua wakati kabla official video tulishoot, unajua Moze niliona alini DM, labda nitoe story tu fupi tu ya kuhusu director. Alini DM tu, alinicheki wakati nilivyoachia nyimbo ya Give Me Love.
Yeah.
Okay.
Kaniambia, kaka, nataka tuonane, kuna kitu nakiona kwako wewe naweza nikafanya naye kazi kubwa. Nikamwambia karibu, na mzee wangu ndo ananiambia never underestimate anyone, mwite tu
Yeah.
Sure.
studio. So nikamwambia bana, njoo karibu studio. Ndio siku tukaonana naye studio, ndo tuka namsikilizisha projects, akaipenda nyimbo hii sana, akasema mimi nyimbo hii naondoka nayo mzee.
Wow.
Na for the first time tulivyofanya kazi ya lyrics video ya Homa, hakunichaja hata senti. Yaani anataka kunionyesha kazi yake kwanza.
Yeah.
Wow.
Ndio pale nikajua huyu mtu kweli roho yake ni safi na ana nia kufika sehemu, na sio kama anataka kufika peke yake, anataka kufika pamoja.
Yes.
So pale ndo chemistry yetu ika bond naye.
Nikaanza. Okay.
The moment ambayo naweza nikasema kwenye Homa ya official video siwezi kasahau, wakati na shoot kwenye sehemu ya bar pale ambayo na perform, kwa sababu kutokana kama unavyoona kwenye video, as I said, kila kitu pale ni real. Nilikuwa na perform kweli tu pale, yani nilikuwa na perform kwa ajili ya watu, niko kwenye show
Yaani uko kwenye show live,
Yeah.
live naburudisha watu na watu wanaburudika kweli
unawaburudisha watu. Sasa
Na
pale,
upo mjomba.
vile vinywaji watu walikuwa na act au
Kweli.
kweli kabisa.
watu walikuwa nakula monde kweli?
Yeah. Yani wako kwenye vibe, yani pale
Sasa nani pale alikuwa
Mliweza
walitakiwa wawe vile.
Don? Nani pale alikuwa Don pale?
kwa control vipi
Alikuwa anasababisha mpango yote.
Don of course, sijui alikuwa nani kati ya ile group pale, kwa sababu kila mtu naona pale alikuwa Don
Kawaka.
kwa muda wake?
kwa muda wake. Yeah, but nampongeza tu director, aliweza ku control situation.
Yeah.
Na kingine, of course, the other moment siwezi kusahau alivyopigwa yule dada. Kama kuna clip nadhani nimeiona pale, watu wanamfahamia yule mdada pale. Behind the scene, director aliwapanga tu kama mshambulieni udada kiasi fulani tu ili wapate ile clip,
Mshambulieni kiasi.
Picha.
Aya.
lakini kutokana na wale watu kuambia vile na watu wako vyombo wako kwingine
Wakambonda.